UCMG ilianzishwa mwaka 2020 ikiwa na wanakikundi 17, mchanganyiko wa me na ke. Tunapoongea me na ke tunaelewana jamani? Nembo ya UCMG ni mshikamano wa familia duni kujikwamua na umaskini, kuwa na makazi bora, hatimaye kuanzisha miradi ya uzalishaji mali. Hapa kwenye nembo, wale ambao tuna vitabu vile vya nembo na nembo yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ndio mgeni wetu, naomba nikukaribie nikuonyeshe. Hii ni familia unavyoiona. Sasa ilikuwa ni duni, imeanzisha nani, umoja wao imepata mapato hapa, imekuja imejenga makazi, sasa ipo kwenye miradi. Kwa hiyo inaendelea katika hiyo, ndio maana ya nembo hiyo. UCMG imesajiliwa na halmashauri na kutambuliwa kwa sheria za vikundi vya kifedha. Kikundi cha UCMG ni endelevu, sio cha kuvunja. Dira ya UCMG ni kufanya kila mwanakikundi apate maendeleo ili kuwa na maisha bora kwenye jamii zetu. Dhamira ya UCMG ni kuendesha na kusimamia wanakikundi wake kujikwamua na wimbi la umaskini kwa kutumia njia bora ya kuweka akiba na kukopeshana kwa ajili ya kukuza mitaji yao kibiashara zaidi. Lengo kuu la UCMG ni kuinuana kiuchumi kwa kutumia mitaji ya kikundi kama nyenzo ya kukopeshana ili kuendelezea biashara na miradi yao.
Jana nikatumia pale inaitwa nadharia theory ya mtaalamu mmoja anasema things will never change unless we change. Mambo hayatabadilika duniani mpaka tubadilike kwanza sisi. Sisi ndio wakubadili mitazamo. Tunataka Kivule iweje? Tunataka jamii yetu iweje? Ukishajua inatakiwa kuwaje, wewe ndio unayeanza kubadilika. Kubadilika, kuamka, kutunza muda, kufanya kazi kwa bidii, kuacha umbea na majungu. Ukishabadilika wewe, mambo mengine automatically yatakaa vizuri. Sasa yule mtu aliyagawa makundi matatu, napenda sana watu wayajue. Alisema, alitumia lugha ya Kiingereza, nitaitafsiri. Anasema watu wako kwenye makundi matatu, na ukielewa, hasa ninyi viongozi, mkishayajua hayo mtateleza namna hii. Hizo ni miongoni mwa siri watu wananiuliza, wewe unafanya fanyaje hawa watu mpaka unawaunganisha watu wengi kiasi hicho, wanaweka pesa pamoja, wananunua Costa na bado mna mipango mikubwa, yaani mnafanyaje mpaka waelewe? Kuna kanuni za kusimamia watu. Hizo ni taaluma jamani, na ndio maana mmegundua hiyo siri, hamtaki kuachia, mmeshikilia shati namna hii. Na mimi niko tayari kuzitoa kwa sababu ninazo na ninajua. Kanuni ya kwanza anasema, yeye alisema, anasema weak people discuss people. Watu wadhaifu wanajadili watu. Na hao watu tunao kwenye makundi, watu wadhaifu kwenye fikra. Kwanza alisema weak mind discuss people. Watu wenye mawazo na fikra dhaifu, mijadala yao ni kujadili watu. Yaani wao wakiangalia wakikaa hata kwenye kibaraza wataanza kujadili. Hussein vipi, umemwona amepita pale? Mbona kama kapungua eh? Mbona kapungua? Yaani ndio agenda. Sasa yule mtaalamu anasema, yaani unapomjadili mtu wa namna hiyo, urudi kuangalia faida utakayoipata. Haipo hata moja ukiangalia kijamii, kiuchumi, kiakili, hakuna kiroho, hakuna unachokipata. Sana sana unatengeneza taharuki na uadui. Watu wanaojadili watu wengine wanaacha mipango yao, mara nyingi hawafanikiwi. Tunapoungana kwa pamoja tutoke kwenye hiyo level. Level ya pili anasema ni average people discuss event. Watu wa kawaida sio wambea sana, hawajai kusutwa, lakini wapo hapo katikati. Hawa wanafanya mambo yao, lakini wakipata muda wa kuzungumza wanazungumza. Wanajadili mambo ya watu wengine. Wanasema hivi Bakhresa na Mengi nani mwenye pesa? Yaani wanajadili mafanikio ya watu wengine, changamoto za watu wengine, wakati bado mtu huyu anaweza kuambia mtoto bwana yupo ana wiki ya pili sasa hivi hajaenda, anatafuta ada. Hiyo nafasi unairuhusu kwenye vile vyumba vinne vya akili kufikiri unafanyaje kuhusu changamoto zako, unaingiza masuala ya watu wengine. Ukiuliza baada ya hapo unaingiza shilingi ngapi? Hakuna. Kwenye vikundi vyetu, na kikundi hiki ni cha kwetu, na kita cha kwetu kwa sababu tuna share maarifa. Ni watu ambao wako tayari kujifunza, ndio maana wana matokeo hayo. Hatutaki watu wa namna hiyo. Kama ulikuwa na tabia hizo, anza kuziacha, zinachelewesha maendeleo. Na kundi la tatu ambalo natamani wote tuweko huko, na ndio kazi ninayoifanya, anasema strong people, strong mind discuss issues, ideas. Watu wenye akili, wenye hekima, wenye nguvu, mijadala yao ni mawazo, wanaweka mipango na mikakati. Yaani agenda ni hizo. Hata leo hapa tulivyokuja hapa, kuna watu hapa ukimuuliza nani katibu, rafiki yangu na jina, Sasa vipi ile t-shirt ya Francis kama imepauka? Anajadili mambo ya watu wengine. Sasa mtu mwingine kuuliza, sasa mimi hata sikumuona. Maana kuna watu wakija hawaangalii ulichovaa wala sura, umekuwa mnene au mwembamba, yeye hiyo hana. Anachokuja ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwa na agenda gani? Issue, agenda. Mkurugenzi wa SHIVUTA alivyokuja alisemaje? Issue, agenda. Mzee Gasaya alisemaje? Watu wamefocus kwenye kile kilichowaleta hapa, hawazungumzii masuala ya watu wala matukio ya watu wengine. Wao wakija hapa anachoondoka nacho. Nikianza watu wengi ambao wanashughulika na watu, ile level ya kwanza na ile ya pili na matukio ya watu wengine. Ukimuuliza kwenye kikao alisema hata sikumbuki vizuri. Kwa sababu wao wakifika wanaangalia amevaa dela au amevaa nini. Ndio mambo ambayo wamezoea. Kwenye mioyo yetu, akili zetu, tukianza kuweka mambo ambayo hayana msingi, hayajengi, vikundi havitaendelea.
Ambao nawaona kwangu pia ni watu ambao wanajua, wana mawazo mazuri sana. Mimi huwa siku zote napokuja kwenye hiki kikundi niwapongeze, naona kina watu ambao wana maono ya hali ya juu. Binafsi mimi ni mfanyabiashara, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini pia mimi ni mfanyabiashara. Huwa mara nyingi napenda sana kujifunza vitu kutoka kwa watu, lakini hiki kikundi napita najifunza vitu vingi sana. Kuna kipindi ambacho tumekabidhi ile Costa, nilikaa nikafikiri, nikaona ni kikundi ambacho kina watu ambao wana maono, yaani ni watu ambao mnakaa mnabuni, mmekaa, kila mtu aliyezungumza hapa aliyetumia nafasi yake kuzungumza, yaani kwa kweli Mwenyezi Mungu awaongezee na wabariki sana sana viongozi ambao mmekuwa nao, naombeni mwatumie sana. Unajua, unapokuwa na kiongozi, mnapokuwa na umoja, vikundi hivi, mnatakiwa muwe na mtu ambaye anaangalia mbele zaidi, anaangalia nini atawaambia kesho ili mjikwamue. Kama alivyozungumza bwana mkubwa hapa, vikundi vyetu vingi, muda mwingi watu tumekalia majungu. Yaani mtu anakuja ofisini, badala ya kukaa akafikiri wana nini wanakifanya kinachoweza kuwasaidia wanachama wenzao kusonga mbele, tunabaki kupiga majungu. Nakuta mtu anaondoka na mambo yake nyumbani kwake, anakuja nayo kwenye kikundi. Kama alivyosema, mmenunua hii toyo kwa milioni 6, lakini kweli kuna mtu anaweza akakaa mahala akasema ile toyo zinauzwa milioni 4 tu. Lakini mkifuatilia mtakuta ni kweli watu wamekaa wameumiza vichwa. Leo mzee wangu jirani yangu anaondoka na toyo hapa, atakwenda kufanya shughuli zake vizuri. Ni kwa sababu tu mlikuwa na viongozi ambao wamekaa wakabuni, wakafikiri, wakaona ni nini tunaweza tukafanya ili mwanachama mwenzetu aendelee. Haya mengine mimi niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuwashikilia wazee wetu, mzee Gasaya na viongozi wetu waliotangulia hapa kuzungumza. Wamefanya mambo makubwa. Na waomba hata kwenye vikundi vingine mnavyoona vipo, alikeni vikundi vingine vije mvipe elimu. Hii ni elimu ambayo inahitaji watu wapewe elimu kwa ajili ya kujifunza na kujikwamua na mambo yao ya kila siku. Mmesema kuhusu amani. Mimi ni mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa, mlinichagua ninyi. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tuna askari wetu wa mgambo wapo, tuna access kubwa ya maskari wenye vituo vya polisi kuanzia Stakishari mpaka Mwanagati. Tunapokuwa tunaona kuna jambo linakwenda ambalo sio sahihi, tuna mandate ya kumpigia OCCID moja kwa moja, tukamuomba bwana, eneo fulani tunaona amani sio nzuri, amani inatoweka, tunaomba askari waje watufanyie doria ya kutosha. Wanafanya hivi. Tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara, na kipindi hiki tunaona kuna wimbi, kuna vijana wetu wako mtaani wanapakiana kwenye pikipiki, unakuta wako watatu wanafanya matukio. Tumeshaambiwa tukiona vijana watatu wamepakiana, wana kabegi, mmoja na kabegi, tukiwatilia shaka basi tuchukue hatua zinazostahili. Niseme na mimi pia nimevutiwa sana na kikundi hiki cha Uwezo, basi mimi nitajiunga, mtanipa taratibu, nitakuwa mwanachama wenu kwa kadri ambavyo nitaona. Nitamuomba bosi wangu hapa alishaniambia hili zoezi, basi niwashukuru, nitakuja kujiunga na ninyi.
Umoja wa Uwezo, umoja wetu ni kuondoa umaskini. Leo hii walikuwa wakikabidhi toyo kwa mwanachama wao ambayo ina zaidi ya milioni 6. Wanachama wote unaona hapa ni ofisi ya Kivule ambapo baadhi ya viongozi mbalimbali akiwepo mwenyekiti wa serikali ya mitaa, pia mkurugenzi wa SHIVUTA pamoja na mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Gasaya na viongozi wote wamehudhuria katika tukio hilo. Lakini hivi sasa ninavyozungumza moja kwa moja ambaye naongea na mwanachama ambaye yeye ndo aliyokabidhiwa. Mwanachama, unazungumza nini kuhusu kukabidhiwa toyo ambayo imeombewa pia imewekwa wakfu na baba mchungaji? Umesikia maneno magumu ya baba mchungaji, amekuelezea maneno mengi sana, lakini nini unaeleza nini wanachama wengine ambao wanatamani sasa kuwa na toyo kwa jina?
Asante. Mimi naitwa Mosha Gesero Samburu, mkazi wa hapa Kivule.
Jina kwa sauti.
Nashukuru kwa namna ambavyo kikundi chetu cha Uwezo tumebuni mradi na tumenunua toyo. Kwa hiyo kulingana na maelekezo ambayo mchungaji amesema, nitakuwa mwaminifu kwa mapato, kutoa zaka na kwa wanajamii wengine. Nashukuru sana.
Unajisikiaje vipi kupata hii toyo kutoka kwa wanachama wako ambao wamekupa?
Asante, nasikia furaha sana kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kwamba niweze kumiliki chombo kama hiki.
Naam, huyo ni mmoja kati ya wanachama ambao wamepewa toyo rasmi. Leo hii nazungumza na mwenyekiti ambaye umoja huu naye alikuwa na neno la kuzungumza kidogo tu kuhusiana na tukio la leo. Karibu mwenyekiti, unaongea na Online TV.
Okay, nashukuru Mungu kwanza kwa tukio la leo kwa sababu nia kubwa ya hiki kikundi ni kuondoa watu kutoka umaskini. Na tunamshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kuonyesha mfano wa kumwezesha mwanachama wetu kupata chombo cha usafiri ambacho ni cha biashara, na tunamtakia heri katika shughuli zake za biashara yake ili aweze kupata manufaa kupitia chombo hiki na aendelee kukitangaza kikundi cha Uwezo kwa nia njema kwamba hiki ni kikundi ambacho sio cha utapeli, bali ni kikundi ambacho kusema kweli kinawawezesha watu wake kwa ajili ya maendeleo.
Huyo ndio mwenyekiti wa kikundi akieleza maneno matatu. Lakini mwisho kabisa nilikutana na mwenyekiti ambaye ni mshauri, ambaye ni mzee mwenyekiti mstaafu. Unazungumzaje siku ya leo ambapo ni furaha kwako na kikundi kimekabidhi toyo mbele za wanachama? Karibu sana.
Hakika kipekee ninamshukuru kwa jina, naitwa JB Gasaya, ni mwenyekiti mstaafu na ni mhazini katika kikundi hiki.
Jina.
Nina faraja kipekee. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufanikisha ndoto zetu tulizodhamiria kuzifanya. Hiyo ni sehemu tu ya ndoto zetu, kuna nyingi tunatarajia kuzifanya, ikiwa ni pamoja na kuagiza hizo toyo zaidi ya 3 hizo, pamoja na mashamba, pamoja na matenti, na kuweza kumfanikisha kila mwanachama kwa lile kusudio lake analokuja kutueleza, na sisi tunamtembelea, tunaona kwamba lina manufaa kwake ambalo litamwezesha kurejesha mkopo wake vizuri.
Nashukuru hapa nikiongea niko eneo la ofisi ya umoja huo ambapo leo hii ilikuwa ni furaha kubwa kwa wanachama na wanachama wengi ambao zaidi ya 60 wamejiunga, na leo hii tumeshuhudia wanachama wakikabidhi toyo kwa ajili ya maendeleo zaidi. Hongera sana mwenyekiti, hongera viongozi wote na pia hongereni viongozi wa serikali mitaa Kivule.